Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo ametuma salamu za pongezi kwa wanachama, viongozi pamoja na wachezaji wa klabu hiyo mara baada ya kufuzu hatua ya robo fainali katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweka wazi malengo ya klabu hiyo kwa msimu huu. Mohamed Dewji Mo amesema kuwa nawapongeza wanasimba wote kwa mafanikio tuliyoyafikia. Kufuzu kwetu robo fainali ya kombe la shirikisho ni hatua muhimu ya kutimiza ndoto yetu ya kuleta kombe la Afrika nyumbani. Na hapa Mohamed Dewji Mo anaendelea kwa kusema kuwa.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wana Simba, awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma kwa baraka ya uhai. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa mshikamano na mafanikio makubwa tunayoshuhudia. Simba si kazi ya mtu mmoja, ni juhudi za familia nzima, wachezaji, mashabiki, viongozi na serikali yetu. Pamoja tumeonyesha kuwa umoja wetu ni nguvu isiyozuilika. Kufuzu kwetu kwa robo fainali ya kombe la shirikisho ni hatua muhimu kuelekea ndoto yetu ya kuleta taji la Afrika nyumbani. Kama nilivyosema, jambo linaonekana haliwezekani mpaka litimie. Tuna ndoto kubwa na tunapambana kwa bidii kuzitimiza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutangulie kwenye jambo letu. Naomba pia nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wenzangu, wadhamini, wakurugenzi wa bodi kwa ushirikiano wao mkubwa, wachezaji kwa jitihada zenu, mmejituma sana, hongereni.